Ni mashindano ya Samia Celebrities and Companies Cup hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, na muda sio mrefu kutakuwa na mchezo kati ya Jitus ambao watacheza majira ya saa 5 kamili za usiku. Nazungumza na NDARO, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa. Maandalizi yenu ya mwisho yamekwendaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Maandalizi yako vizuri na mpaka tunafika uwanjani hapa sisi tuko sawa, ila wameanza kututoa kwenye mchezo baada ya kufika uwanjani.
Mmetolewa vipi kwenye mchezo?
Tumekaa pale tunajiandaa, mara wametuzimia taa, tunashindwa kuandika line up. Kwa hiyo kwa lolote ikitokea tukigoma kuingiza timu, sio tukalaumiana. Viongozi walione hili kabisa mapema.
Sasa NDARO, sasa hivi saa ngapi lineup mnakuja kuandika uwanjani kweli?
Hasa kwa line up, no, line up ile tumeshaiposti, lakini kuiandika kwenye karatasi ile.
Interview ya nini sasa hizi interview?
Mimi niko nawaambia wametuzimia taa.
Interview. Kwa hiyo tutoi timu
Wametuzimia taa. Hatuingizi timu uwanjani, tunarudisha timu kambini. Haiwezekani, sheria haziruhusu.
Kwenye mshapata kisingizio tayari.
Kocha huyu hapa, kocha huyu hapa tushamwambia asimamie hili swala, tuingize timu uwanjani. Tushastuka. Kwanza wametuletea watu wa ligi mle ndani.
mpaka taa ziwashwe.
Wa ligi wa nini? Kama ni ligi si wangeangalia za kule za kina Simba, Yanga. Huku tunataka watu wa kawaida. Nyinyi mmetuletea watu ambao sio wa kawaida. Sasa mchezo gani huo?
Kocha, na wewe tayari umeshatoka mchezoni?
Hapana, uzuri wa wapinzani ambao wanacheza nao, bosi wao ni mjomba wangu kabisa. Kwa hiyo nilivyomuona nimepiga simu kwa mama, tumezungumza watu watatu conference. Hili jambo sio la siri, tumeongea watu watatu conference call. Nimemwambia mawili. Anifunge nilie, maana ni mjomba hapa, nitamwakiliwa hapa. Apate tatizo kwa mama. Ameniambia atanifikiria, atapunguza speed. Kwa hiyo tujiandae tukashinde, tutashinda vizuri kabisa.
Kwa mechi ishaisha kindugu.
Kindugu ya familia anayemjua huyu Abedi Mvuma huyu namjua, mjomba wangu kabisa.
Nimesikia taarifa za ninyi kugoma baada ya kuzimiwa taa.
Taa wametuzimia taa. Sasa captain wangu kidogo akataka kuondoka. Unajua captain wangu?
Oh, mimi kususa dakika 0 unajua.
Basi basi basi.
Coach, ngoja, umefanya mabadiliko gani kwenye kikosi chako kwa sababu mechi iliyopita walilambwa, ikabidi wakavunja kabisa benchi la ufundi. Umefanya mabadiliko gani?
Kwanza nimefanya tafiti, G2 ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi kwenye mashindano haya ya Samia Cup, timu ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo itakuwa jambo la aibu na fedhea tukafungwa mchezo wa pili mfululizo. Kwa hiyo leo kazi ya tuliofanya, tumewasiliana na waganga wote. Na kila mganga kaleta mchezaji wake mmoja ambaye anamwamini.
Mpira unachezwa uwanjani lakini sio uganga.
Sasa wao wachezaji kutoka kwa waganga, kila mganga atamjui, utaona. Kila mganga.
Yaani changamoto ya waganga huwa wanalogea timu yote. Hasi tukakataa, tunataka kila mganga deal na mtu mmoja tu ili kazi iwe nyepesi.
Mmoja tu.
Vipi kama mkipoteza leo utavunja tena benchi la ufundi?
Kwa utaona maajabu. Sasa wewe unaanza kuwaza masuala ya kupoteza.
Wao tuombea mabaya sasa.
Unatuambia mabaya tena.
No, ni uhalisia, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kufunga na
No, ikitokea tumepoteza lolote za likatokea nyie kwenda.
Lipi sasa? Lote lipi sasa?
kwa mbali anaweza akaaga.
Lote lipi sasa eh?
Ila tuombe tusije tukapoteza ili kocha awe na muda mrefu wa kufanya kazi.
Hatuwezi kuaga, hatuwezi kuaga. Uzuri mimi nishawaambia Watanzania. Hii timu nimekuta na matatizo yake. Mechi ya kwanza sipo imefungwa goli 4. Kwa hiyo bala kutokea leo ni la kwao. Zuri la kwangu ndo nimelileta.
Kwa hiyo baya sio la kwako hauhusiki.
Baya la kwao si muendelezo.
Lakini wewe si ndo kocha kaka?
Nimekuta timu ina shida, kwa hiyo uwezo wangu unaweza kuwa mdogo kuliko shida zao.
Ilikuwa timu ya zamani, timu ya zamani, ya sasa iko sawa.
Kwa
Iko sawa?
Kwa hiyo lolote likitokea ni kosa la kocha.
sababu umebadilisha mpaka wachezaji.
Baba, twende tukandae timu huku.
Kila mpaka kocha. Kocha jiandaeni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.